Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
Mm-mm.
After all tumetoka na wewe.
Ndo nasema mbona hadi wa
After vitu zote tumefanya na wewe. You are my sister.
ah ah.
Let us be realistic. Wewe ni sister.
Ingiza mkono.
Kufanya nini? Ni vizuri nikuumize for
Simwambie tu kweli.
Ah.
truth. Niangalie hapa.
Mm-mm.
Niangalie.
Twende home tuongelee story.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie. If you won't tell me the truth, this day you will regret it.
Ah.
Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nakwambia amereal yangu.
I'll slap you. Nitakuslap. Sasa mali imefika, nime make decision that pia mimi apart from mom kusema wewe mamako sijui ni Consolata, pia mimi mamangu ni mwingine.
Juu hata mi hata
Juu I don't really trust this mom.
Nifike to a point hata niende club, like for real. Nifike to a point naenda hadi club.
Sasa
Unadhania like I've been through what? Acha tu hawezi fanya kitu. Wacha ni deal na hii situation yangu peke yangu. Juu sasa nitafanya nini surely? Vitu zote zime happen. Inanishow a lot, like I've been surrounded by fake people, like watu tu fake. Sijui niseme nini, but right now naumia sana because of everything that's happening.
Manze, thank you and I appreciate manze and I love you my people for this time and at this moment. Kama hauja subscribe, kitu cha kwanza subscribe, comment, share and like so that we be together and we can help each other. Dani amejaribu, ameshow up, amefika, though ametokea job, mnaona venye ako. Tumejaribu kumuuliza anafanya kazi gani, but ametuambia ni hustle. Hustle ni hustle. Hataka kusema kazi yake kwa sababu hustle ni hustle. Dana, wewe
mimi niko poa.
uko poa? Umesema haujaongea na mamu.
Sijaongea na mom.
Ah, hujaongea na Corinne, mamu mmeongea.
Mom tunaongeanga na yeye. Corinne sijaongea na yeye tangu ile siku.
Leo ndo hamjaongea na mamu. Uliambia leo hamjaongea, but Corinne hamjakuwa mkiongea.
Leo ndo hatujaongea na mom. Corinne hatujaongea, unaona tangu ile siku hatujaongea na yeye.
Mjaongea na Corinne. Kukosa kuongea na Corinne, kupenda ni kwako ama ni venye unasumbuliwa?
Si kupenda kwangu. Wakati tulifika hapo, wakati nilikuwa kwangu, unfortunately nikapata mama amekuja hadi kwangu.
Alikuja hadi kwako. Anajua huko.
Anajua huko. Mama kukuja kwangu nikapata line zangu za sim card zangu zilikuwa kwa meza, akashika akavunja.
Akavunja.
Nikataka kureplace but
Na mbona wewe ulitoa laini ukaweka kwa meza?
so like zilikuwa kwa simu.
Ilikuwa kwa simu.
Sijui mama anakuanga aje. Shocking nini alitoa?
Alitoa laini kwa simu.
Alitoa line kwa simu akavunja.
Akavunja. Na akasema nini?
So like akaniambia kuna venye alikuwa anaharakisha harakisha, mimi acha nitoke. Nilikuwa nimekuja kukuona, nimeona uko sawa, acha nifanye nini?
So in short hataki kucommunicate na Corinne.
Nitoke. Mom alikuja kuniambia kuna kazini yangu mwenye pia yeye anakuja huku Nairobi. So like akaniambia kuna kazini yake anatoka ushago, anakuja kustay hapa hivi kwangu, akae kwangu.
Akuja akae na wewe.
So like hiyo ndio information aliniletea.
Kuletea.
At the same time akavunja line zangu. So like wakati nilishika simu akaniambia, hakuna haja, wacha tu mimi nitoke, nimekwambia information ya kazini yake atafanya nini? Atakuja. So like after mom kutoka,
Reason ya, mbona alikuambia uvunje laini na uchange? Reason ni gani?
so like kukuja kugundua line haziko kwa phone ni later, unaona? So like ilibidi nikaomba simu ya jirani.
Ukampigia.
Nikapigia mom nikamwambia kuna venye line zangu haziko hapa. Nani? Mama akaniambia hizo line mimi nilizitoa juu kuna vitu zenye nataka kucut between wewe na nani? Na Corinne.
Na Corinne.
Kuna vitu zenye nataka kucut communication between wewe na Corinne na mambo mengi. Hata nikamwambia mom, si unajua mimi nafanyanga mahaso. Sasa hata clients wakitaka kunitafuta watanitafuta aje? Niambie usijali kwa sasa, lakini kitu nataka kucut ni communication between wewe.
Yako na Corinne. So Corinne ameongea naye kwa simu akakwambia kenye anapitia, si ni kweli? I think Corinne, I will give you time as you and this one muongeleshane, si ndio? If mimi naenda kukaa pale, cause ni mambo yenu ya watu wawili. Kama utamuongelesha muelewane ni sawa. Mkikosa kuelewana pia ni sawa. I'm here and kama mtanihitaji niite, nakaa kwa hii taya, sawa? Na kama kuna swali mtataka kuniuliza ama mimi nitajisikia kuja kuuliza swali, I will come to ask. Cause you are the family, you can share your mambo yenu hapa na upate mmeelewana, si ni kweli? Are you ready, Dan?
Ready.
Corinne, speak everything.
Sawa? Thank you. Nitaweka hii hapa. Dan, wacha nikuombe tu nishikie tu ndugu yangu. Ndio naomba tu nishikie hivyo, nishikie tu ndio kila mtu asikike vizuri.
Okay.
Nishikie tu na mmoja mmoja.
So like uko aje?
But siko poa.
What's going on? Ile siku si mlienda na mama home mkaniachanisha huko chini.
Hatukuenda na mama. Mama aliniambia niende kwa shosh nitulie. Unaona, si hadi nilikuwa nakwambia sikuwa na feel vizuri. Yeah. So kufika kwa shosh, akina auntie wakaanza ati unajua aliona hizi videos.
Ai, auntie.
Sasa watoto wa shosh. Sasa waliona hizi videos. So wako like so kufika kwa nyumba au sikuwapata kwa nyumba exactly, walikaa after wakaanza kuniambia, wakaniita kutoka bedroom, wakaanza kelele ati oh, naharibia familia yao jina, ati unaelewa. Sijui kama unakumbuka auntie ule mwenye,
Auntie Rose.
yeah.
So like I'm so sorry for everything you are going through. Umeongea na mimi kwa simu. So like nilikuwa nataka kitoa at least akupost but pia yeye akakataa. Ni ngumu pia, si unaelewa. So like mimi sijui nikwambiaje but
Na
so like nimekueleza,
mbona mama alikuambia nini line
mama ameniambia ni cut communication between me and you. Sijui mbona but mi nilijua in short mama alitoa sim card zangu kwa simu akachukua, unaona, after kugundua, so like ndo nampigia mama nikamwambia ndio watu wangu wa job, niko na watu wengi, contacts wengi, mbona uliamua kunifanyia hivyo?
na ukakubali? Ndasema ulikubali.
Akaniambia hiyo hamind kwa sasa, sina unajua venye anakuanga juu. So like akaanza kunirudishia mood. So like hiyo si mind kwa sasa, mi ni mama yako, nafaa kufanya chochote chenye hufai kujua. So like akaniambia iko hivyo. So like unfortunately,
So need that. So what about me?
So like wakati ulifika kwa shosh, what happened?
Si walinifukuza akina auntie.
Wakakufukuza. Why?
Si walinifukuza, anaanza kuniambia ati naharibia familia yao jina, ati mara ati nimekuja kukua laana kwao, sijui ati shoshi hana shida, ni akina auntie. Nasema venye nimekuja kukua laana kwao. I'm like sasa hizo vitu zote zimetokea wapi na nimekaa na wao like for like all my life, naelewa. So hata vitu zimechange juu hadi hata sijui hata nitakwambia nini Dan, juu hata right now hata sina hata nguvu like hata sijui nifanye nini.
Usilie, usilie, don't cry. You, okay, let me tell you. Unaona hiyo siku yenye mama amekuja. So like information yenye aliniletea, aliniambia kuna cousin yangu mwenye alikuwa atoke ushago, akuja na pia yeye anakuja kutafuta job. So like akaniambia cousin yake anakuja, akakaa hapa kwako akitafutanga job. Unaona? So like the way yenye aliniambia ni cut communication between me and you. So like nikaamua acha tu cousin yangu akuje juu mi nilikuwa na believe that mahali uko uko safe. Unaona? But I was so shocked wakati nilipata.
Na mama shike hata
Okay, wewe mshaiongea na mama
nimekuwa nikimtafuta simpati, juu hata nikimpigia na namba different different every time ajue ni mimi ata block,
kabisa? Unajua mahali mama anastay?
ana block. Nitajua aje surely? Mimi sijui enda huko, hata sijui hata anafanya kazi wapi Eastleigh, sijui.
Okay, I'm very touching because najua right now Corinne, mi tunaishi na cousin yangu. Cousin yangu boy amekuja juzi ndo tunaishi na yeye. Na unaelewa kazi yenye niko nayo hata sahii nimetoka hustle, unaona vile nimechafuka chafuka, nimepiga kazi vibaya sana. So like it was niliomba hata wale wenye wameshikilia hiyo kazi, niliomba hata nafasi ndo at least nikuje ni unaona? That's to show how much I care for you because haitakaa poa mtu kama wewe tuseme kila mtu sasa ni abandon, sasa itakaa
So si tunaweza kaa tuna Wewe kuzo wako.
I'm sorry to say, but kuzo wangu, si unaelewa na mimi naishi kwa bed sitter. I'm paying 65 per month. Si unaelewa? Nakaa kwa bed sitter. Si unaelewa? So like tunakaa na huyo kazini yangu, unaona?
So
Na kazini yangu na yeye anashindanga kwa nyumba. So like pia unaelewa job yenye niko nayo haijanipea very good funds to maintain all of you. Si unaelewa? So like unajua pia venye saa hii uko desperate hivi, maybe ikibidi tuende na wewe tena. I'm not glad to see you like this. Ona venye umevaa, unaona venye unakaa shagi shagi. So lazima tena nianze kumaintain, unaona?
yeah.
Hiyo itakuwa ni ngumu, but I'm sorry. Aki kwa kuishi mi wewe na kazini yangu bed sitter. Yes, I'm sorry but sijui si
Unajua Kito ndio nimekuja, hata yeye ndio amenipea food. Sikuwa nimekula,
hivyo hujai kula.
siko job. Hata wewe mwenyewe unajua siko job. Sina mahali hata pa kuenda, like literally I have nowhere to go. Hadi sasa kwambia tena nimelala club hadi we
Sasa unajua kitu iko hapa ni hivi. Ile siku imeniachanisha huko, yani mom anani abandon as in mi si mtoto wake.
no, hata like the question is like mimi nitalala wapi?
So like akakwambia aje, acha tuende home. Home.
What will happen to me?
I understand ni poa. But
Situation yangu like hainikubali, like
haki saa hii niko chini vibaya sana. Hadi kazi yetu tulikuwa tunafanya kutoka sijai ilipwa. Unaona? Hadi pia kumaintain kazi yangu inabidi I go through a lot of struggle ndo kumaintain. Unaona? Kwa nyumba unaona chakula pia, yeye si mtu amepata kazi, alikuja kutafuta kazi. Unaona? So like kutafuta chakula kila kitu kumaintain kwa nyumba imekaa ni ngumu. Unaona?
ni sawa basi.
Unaona? Mwenyewe kazi amechukua kutoka last week hatujui ilipwa hadi saa hii sijui ilipwa. So like hata kazi yangu kumaintain kwa nyumba inabidi inakaa ni ngumu. Hadi mimi sijui ilipo, si unaelewa? Kazi yenye nafanya, wewe ndio ulikuwa unanielewa. So like sijui mbona amekawia kutulipa, but yaani nikwambie saa hii tu lazima ukuje, lazima nikumaintain, lazima utengeneze nywele, kucha, simu.
Not that's the thing here.
Yes, upate mahali pa kulala, chakula.
That's not the main thing here. Like mahali pa kulala, guy, wait.
So like saa hii uko desperate.
Is that a question? Really? Ni swali.
So like si unajua mimi naishi na kazi yangu. Sasa tunaweza lala aje surely? Sasa kituo si unajua kituo sasa itabidi niongee na kituo.
Achana Kito, hayuko involved in all this. Like
Sina hiyo uwezo. Hatujalipa kutoka last week. Kuwa maintain hiyo watatu kwa nyumba itakuwa ni shida. Very tena ni bed sitter. Just imagine how will it be? Mama mwenyewe ana try yani akiniambia ananiambia mmeongea na huyo msichana. Sasa yeye anakuita msichana, alikuwa anakuita mtoto wake.
you need to be a man. Unafaa kuwa mwanaume, like kazi hizi, what will happen to me? Unadhania like hata nikiwa huko nje, like hata nifike to a point hata niende club, like for real. Nifike to a point naenda hadi club.
Sasa hii
Unadhania like I've been through what?
I'm sorry. Sasa hii nimekuambia yani hatujalipa kutoka hata kukula kwa nyumba inakaa ni shida.
Stop saying sorry. Acha kusema sorry. Like, it's not going to fix things.
Sasa hii hata kukula kwa nyumba inakaa ni shida.
That's not the point.
Kulala kwa nyumba bado.
Unajua hadi like the we
Kitu na try mimi hatujalipwa. Sasa hii ningekaa na uwezo ningekulipia nyumba hata single room uanze kuishi huko.
unajua there are bad people out here, there are bad people out here. Unaona kama singekuwa like na ball, like I would have considered, hata ningevumilia, like hata niende hata kama ni club nitulie, hata kama nitakaa hadi asubuhi, I would have even done that, lakini niko na ball, like
Najua na understand. Okay, nikikuuliza acha kwanza tukuje kwa reality. Njia mama ana twist hizi vitu. Unajua mama amekuwa akitutwist, anatutwist, anatutwist hadi imefika place hadi simu understand kabisa.
hata mwenyewe nashangaa juu hata mi hata
Mimi sasa mahali imefika nime make decision that pia mimi apart from mom kusema wewe mamako sijui ni Consolata, pia mimi mamangu ni mwingine juu I don't really trust this mom. Because how can he say that well, anakupeleka home anakuambia kuja tuende nyumbani. Si ni yeye alikwambia?
Alikwambia let's go home. Mkaenda na yeye, mimi nikajua mmeenda wapi? Nyumbani, si ndio? So like after what is this? Hivyo pia yeye alikufika huko tena akakugeuka. I'm so sorry for what you're going through, but okay,
Hata sijui hata nifanye nini.
the capability, hiyo uwezo.
Nimechoka, sijui hata nifanye nini, sijui mahali pa kwenda.
Mam pia ndiye alikuwa hiyo na mpango ya kuleta kazi, akuja hapo afanye nini, tukae na yeye. Mi sikuwa na hiyo plan kabisa. So like kazi yangu kama ni mimi pekee nilikuwa nimeishi,
Sawa basi. Nitajua vile nitafanya.
si utajua vile utafanya. Acha tu.
I will. Nitaka wapi?
Sasa hii hakuna otherwise.
Nitaka wapi?
Yaani unge understand hata kama huyo kazi yangu mwenye tulikuja na yeye, u understand ile maisha tunapitia na yeye kwa hiyo nyumba.
Surely. Kwani hatuwezi fiti tukiwa wote watatu? Surely niangalie.
Kitanda ni moja, atalala wapi?
Niangalie. Ona vile nakaa. Ona vile nakaa. Ona. Ona tu vile nakaa surely. Dana ni yangu hata nilipa na beshte yangu. Guy, I look miserable. Guy,
Hebu kaa nikwambie. Kaa. Kaa chini tu nikwambie.
acha tu hawezi fanya kitu. Wacha ni deal na hii situation yangu peke yangu. Juu sasa nitafanya nini surely?
Really? Sijui Kito bana ako wapi? Kito man bana hatujalipwa saa hii. Eh? Place yetu tulikuwa tumeenda hatujalipwa. Napitia through hard times. Kazi yangu imagine.
Corinne, Dani kuja hapa.
Sasa bro, please.
Sikiza.
I just wendo sasa the last option.
Unajua sasa Dani, mimi siwezi kuwa last option. Sababu mimi kusema ukweli, sijui mimi naweza saidia Corinne bro. The situation I'm in, pia mi bro, unakumbuka nikikwambia sasa mimi niko kwa hospitali.
Calm down, wacha kulia. Unajua
Hata kwa hii kamera kuna watu wenye nimekuwa naambia mtu nipe 200, nipe 300 ndakurudishia. Kuna watu nimeomba, sitadanganya. Kuna watu hapa tumeongea, mtu kama Brian hapa. Brian juzi umenisaidia pesa ya kwenda Kiambu, aliniwekea 500, sitadanganya. Brian, thank you. Kuna watu wamenisaidia hapa, nimeenda hosi. Kumaanisha pia mimi niko chini. Baby, kuna msichana hapa anajiita Baby. Juzi amenisaidia nikienda hosi.
unaweza nipea chance niongee na makosa.
Umenielewa? Amenisaidia nikienda hosi. Bro, mimi pia mimi niko chini. Venye naongea hivi niko chini. And me, I have the authority ya kusaidia Corinne.
Kito, don't stress yourself. Kito, usijistress.
I don't have. Ni wewe unaweza saidia Corinne wherever we are nani.
Me hadi I'm grateful like for everything like
Sasa sijui yani last option yani.
Simamia hapa hivyo, nipeleke
Unaweza nipea chance niongee na mafans.
me hadi
Bro, huwezi ongea na mafans wangu sio wako bwana. Wewe unaongea tena mafans wangu ati unipe chance. How can I sort your issues with your mama here? How?
Sasa unajua inakaa ni ngumu juu.
Nizimie hiyo kitu yako nipige copyright.
Inakaa ni ngumu juu.
Kito hadi tu saizi
Ama hadi
Naweza shika hii simu ya mamako?
hadi
Naweza shika hii simu ya mamako?
wacha kwanza.
Mbona nishike simu ya mamako? Baidha ni mamaka anapiga, as you see.
Bro,
Ni mamaka anapiga, inaonekana. Inaonekana poa, tap tap screen. Mamako imeonekana?
Tulia tulia hapo hivyo. Yes.
Ni mamaka anapiga.
Bro, mom is stressing me kila wakati. Kazi yangu pia yeye saa hii I think
Anakustress juu ya nini?
Kito just
ananipigia simu ananiambia bro, hata hii simu sishiki hii.
Okay, kuna story uliniambia that maybe you think that mamako sio mamako.
Bro, sasa mahali imefika, mi nimeanza kushuku mamangu si mamangu.
Mbona ulifikia kuniambia kitu kama hiyo?
The way she reacts, the way anakuja kwa nyumba hapo anaanza kuniongelesha, anaanza kuniambia ule msichana sijui hizo mimba zenye mmekana na hiyo ni outcast wa community, hizo ni malaana unajiletea kwa maisha yako, achana na yeye.
Mbona
So like
Corinne, just talk to him last word.
yeye ndiye alisema huko vizuri aje, hataki huyu
sina kitu ya kumwambia.
Corinne, nani?
mtoto aboti.
Okay, elezea bibi yako basi, ama elezea huyu msichana. Kama mamaka hataki mkae, speak to Corinne.
Unajua hata right now hizi vitu zote zime happen inanishow a lot, like I've been surrounded by fake people, like watu tu fake,
So like mom ndiye alikuwa na
'cause saizi niko na mabeshte like mtu mwenye nilikuwa nadhania ni familia hadi si familia.
au usilie.
At least now I know that I'm all alone. Like, sina hata mtu hata wa kutegemea right now. But it's okay.
Unajua umenipigia simu nikuja, ungepigia mama angekuja hapa. Trust me.
It's not all about that.
Hapo ndo unaona mtu mwenye anakufaa kwa shida.
You are the only one that I could think of. Na wewe ndo mse mwenye. But ni sawa. After everything we have been through, you are the only one that niliona naweza pata usaidizi kutoka kwake. And we mwenyewe unajua, like, I have nobody right now. Sina mahali pa kwenda, nitafanya
Bro, nimekuambia ukipigiwa simu na watu wako hizi sauti una nini? Sitaki unipee copyright hapa ya ngoma zenye mimi sijui.
Bro, hiyo ni damu.
Weka hii simu yako vibration hata kama ni mambo. Sitaki unifanyie channel yangu ilete shida. Si ushike mamako uongee na yeye. Mbona hutaki kushika uongee na yeye? Mimi sitaki uniwekee nini kwa channel yangu bana.
Bro, hapana, juu unajua vitu zenye ataanza kuniongelesha hapa hadi hazi make sense.
Weka hiyo simu vibration. Explain.
sasa tutafanya?
The same way unajua wewe ndio ulikuwa unaniambia aje time nilikuwa na kusema nikakwambia aje, please give me a chance.
Sasa tutafanya nini? Sasa what will I do? What will I do?
Ukaniambia you want to go with my mom. Si mlienda na yeye. So like ona venye amekuachanisha.
When sikuenda na yeye.
Ona venye amekuachanisha, umerudi kwangu.
Well,
So umerudi kwangu on the wrong spot. Sasa hii I don't have anything. Yaani sina, hatujalipwa kutoka sijui lini.
this whole situation this whole situation proves something to me.
We've not been paid. Naishi na kuzo. Kama kazi yangu kama naishi na mimi ningekuhost.
Mi hata unaona, it's not all about the money. If it was all about the money, trust me, we wouldn't have been here.
I understand.
Rudi hapa. Juu kwako labda it's not important. But at least wewe you have your mom. You have your mom. Kazini yako, mi niko na nani? Nani ako na mimi? Who will I go to? Hmm? Nitaenda kwa nani Dan? Na nitafanya nini? Juu hadi right now hata like vitu hata zina nini kwa kichwa yangu, hata sitaki kufanya vitu zenye hata nita regret in future because mi shosha hajanifunza ku give up and I won't give up. Hata nyi wote mniache. Ni sawa, I'll still rise up.
Hakuna mtu mwenye amekuachanisha, hakuna mtu mwenye ni venye pia wewe you need to understand.
It's clear.
Imagine naishi kwa bed sitter, rent pia sijalipa saa hii.
It's clear. At least you're sleeping somewhere.
Life ni ngumu, life ni hard.
At least unalala mahali. At least.
Nani alikuja na hiyo plan ya kuleta kazi? Si ni mama? Nini alikuwa na prevent you coming to my home?
Oh, Dan, please.
Unaelewa? That's the truth. Mom ndiye alileta hiyo plan na ndiye kuna kitu alikuwa na prevent that usinitembelee na isi kwa hiyo. Unaona? So like hakuna haja. It's hard najua, but haki saa hii yenyewe sijalipwa.
It's okay.
I'm totally broke.
Ni sawa. Ni sawa. It's okay.
I'm broke. I've not been paid.
I'm not, mi sikuulizi kama mi, I'm not even asking you about money.
Sijui haki nitakupost. Utalala. Najua kulala. Sasa utalala aje?
I'm not even asking.
Mi na wewe na how?
Guy, we ni sawa, acha mi niishie, nijipange, vile nitajipanga. Nitajipanga tu vile nitajipanga, usijali. I'll be okay.
Ungeelewa ile situation pia mimi nilikuwa na. Unaona hiyo situation napitia venye iko hard. The same same way ndo napitia.
I'll be okay, Dan.
Hata sasa hii nimetoka kazi hivi, unaona venye nimechafuka.
Nakuelewa.
Sasa hii nimetoka kazi hadi boss pia anaweza nifire.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Naogopa boss anaweza nifire juu niliomba nafasi ya unwilling. Boss pia naogopa anaweza nifire hata hiyo malipo yangu isinini.
Yeah, that's important. Hiyo ni important right now, so ni sawa. Nitajipanga tu vile nitajipanga. At least now I see the people that nilikuwa nadhania that they got me, they don't.
Bro,
And it really breaks my heart, Dan. Like this situation, you cannot even do anything to help me.
Dan, umesema huwezi msaidia.
Bro, pia ungeelewa ile situation napitia sasa hii.
Kitu acha mimi niende.
Corinne usiende.
Ungeelewa situation inapitia sasa hii.
Okay. So you
Mi nilikuwa confident that you demu wako na mama.
don't help, si ndio? You don't help, si ndio?
Bro, niko chini vibaya sana.
You don't help, si ndio?
Niko chini. Watu watatu kwa bed sitter hao.
Guy. We,
Hatujalipwa rent pia, kukula kwa nyumba hata ni hadi leo sijui tunaenda kunywa hata strong tea ndio tulale. Sasa bro,
So you mean you don't help?
udem bro anataka mahali pa kulala, akule. Kesho venye anasema ati mambo ya kulala sijui ndio ana mind sahi. Pia kesho akiamka nataka kumuona akionekana poa. Ona vitu zenye amevaa kwa mguu.
So my question is that you don't help.
Does this even concern you?
You don't help, si ndio?
Mi kwangu, it doesn't concern you that
Okay. Okay, tunaweza sema usiwahi muona tena kwa maisha yako. We can say, me with my people, we can say usiwahi muona kwa maisha yako. We can help. But my question is, how about the pregnancy?
Vitu zenye mama ameniambia juu na hiyo pregnancy, you will never believe it.
Never believe it.
Uta believe. Sitaki kuongea hapa.
Unajua tena shida yako ni done.
Cheki. Done. Done.
You listen to people.
Think twice, done. Done. Think twice.
Napenda kusikiza watu and ni sawa, we wasikize.
Okay.
It's my life.
So like, hebu ngoja kwanza nikuulize.
I'll handle it.
Sometimes mama ako side yake, sometimes mama ako side yangu.
Okay, don't do this.
Sasa
Do this. If you don't have your own decision or if you cannot make your own decision, just leave. Naweza tu kuambia hivyo. Just leave.
bro sina any say.
Just leave. Tusiongee sana. I can just say leave. Leave. Enda tu cause it's like tulikuita with no reason. Just leave. Yeah. Naweza tu kupea time. You can just leave. Okay. I will talk to her. Sawa.
Lakini sasa hii story yote
Yeah. Sasa what? You don't solve. You don't support.
nani ameleta?
Okay.
Si ni wewe?
So umeanza kusema ni mimi nileta story, si ndio?
Sasa si wewe unaleta hizi shenanigans zote.
So angeteseka mbeleni na mtoto. Better ama Corinne mimi nina makosa.
Pana.
Ndio angejifungua ndio aanze kuteseka. Mungemsaidiaje? Better ajue mapema, kama atajua atakaa maisha yake, akae maisha yake akijua venye atalea mtoto.
Yeah, and pia saizi kurealize nimekuwa surrounded by fake people.
That is the thing. Kuliko ajifungue ndo mnaanza kumsumbua.
Nimekuwa surrounded by faces that I don't even know.
Kitu yenye huwezi kumbuka, kama you can remember well. Nilimwambia kama inaweza kuwa possible abort. Mama akakataa.
Ah, but ndio, Dan, do this. Leave. Mimi nakwambia just leave.
Lakini nani ameleta hizi zote?
Sikiza Dan, leave. So, umeanza kuniuliza nani ameleta hizi zote, si ndio?
Bro, unajua anaweza kugeuka hata hapa chini kutandike vibaya sana.
Hii. Utaandika nani? Jue ni mrefu.
Ona sasa vitu zenye umeletea mwingine.
Cause you are tall, tall and dark.
Analia.
Sikiza, do this, leave.
Bro, si tall.
Nani? Sikiza, sitaki mambo mengi.
Kutandikana mtu si tall, ni reality.
Sikiza, what I'm saying, reality, leave Dan. Sijataka kukosana na wewe.
Lakini nani ameleta hii story?
Sikiza, Dan, leave.
Nani ameleta?
Nimekuwa nani, enda, toka tu hapa uende nani.
Bro, nani ameleta hii story?
Sikiza, I will sikiza. Dan, I will sort this. Sawa? I will sort this. Corinne, utapata nyumba. Umesema ukipata nyumba uko sawa, si ndio? Hujavunjika mikono, si ni kweli? Corinne, utapata nyumba.
Kitu unajua this whole situation.
Corinne, sikiza.
Atapata nyumba, yes or no?
Wacha sikiza, that is sikiza, wacha kuniuliza atapata nyumba or yes or no.
Yes or no? No, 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 bro.
Si umchukulie yako. Si umchukulie yako. Enda umchukulie nyumba umlipie basi.
Sasa mbona najaribu kukueleza utaki kunielewa?
Basi enda uchukue nyumba umlipie basi.
Mbona najaribu kukueleza utaki, mbona utaki kunielewa?
Kama unaenda umchukulie nyumba umlipie.
Si nimekueleza?
Mbona amekwambia atakuchukulia nyumba? Amekwambia?
Hapana.
Why are you asking me question that atapata nyumba kama ni wewe unataka kulipa?
Situation yenye niko nayo sasa hii bro ni mbaya. I'm very broke.
Dan, do this, leave man.
Fanya hivi. Hizi vitu ni ulileta, wewe ndio unaona venye una maintain bro.
Unajua bro, sikiza nani? Kuna mishipi hapa, hizi mishipi nitakunyorosha nazo ama nikwambie nani, sikiza.
Hizi mishipi ni mimi nitakunyorosha nazo. Umesikia?
Ona, acha ufala.
Ni mimi nitakunyorosha nazo.
Nani, sikiza, wacha ujinga hapa.
Unajua you're just being a coward right now.
I'm not a coward.
You're just being a coward.
I'm in a
Bro,
Na
position to help you.
nitakufunga hapa na
Nataka kukuhelp.
usininini kitu hapa.
sikiza bro, mimi siogopi mtu kama wewe nani.
Usininini.
Sioni vizuri ukilia.
Nani?
Na ni huyu ameleta hizo vitu zote.
Sikiza, nani? Nitolee hiyo kamera pale. Nani, weka kamera pale. Sitaki kunyorosha mtu hapa. Hiyo kamera yangu yenye haifanyi kazi niwekee pale. Weka hapo. Nani? Leave nani?
Nyoroshana.
Sikiza, leave.
Nyoroshana.
Nani, toka hapa na uende nani?
Nyoroshana na yeye.
Toka hapa na uende. Naweza kupiga hizi vitu hapa saa hii wewe.
Usi
Dan, nitakunyorosha hizi mishipi na hakuna kitu utanifanya.
jaribu.
Nitakupiga hii kitu Dan.
Jaribu, jaribu, jaribu.
Nitakupiga. Ni venye mimi na respect watu wangu hapa Dan, nitakupiga nani?
Jaribu, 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 jaribu.
Nitakupiga Dan. Dan, unajua mimi saa hii nikizima hii kamera nakupiga.
Bro, unaona sasa situation yenye umeleta hapa.
Peter, achana na yeye bana, yeye amechizi.
Mimi saa hii nikizima hii kamera nakupiga.
Kuna anger problems, nikiruka ni mara moja.
Wewe toka hapo uende.
Nakufanyia kitu. Sasa wewe unahitaji kuruka na hii urefu. Usiruke, nigonge tu venye unataka. Usiruke. Na mimi kukunyorosha hii mishipi ni wewe kukusamea due to the respect of my people. Siko hapa kukupiga mimi.
Huyu jamaa toka hapa aende nyumbani.
Siko hapa kukupiga, but I'm here to sort the issue between you.
Sasa unaona unafanya mwingine analia. Unaona unafanya mwingine analia.
Sawa? But wewe nikataa kunyorosha Dani wewe.
You are making someone emotional.
Toka hapa uende nani?
Toka hapa ama nitakufunga kwa hii chuma.
Wewe ona venye una sort hii situation.
Nani? Toka hapa ama nitakufunga kwa hii chuma saa hii.
Achana na yeye.
Stupid.
Enda kwenda huko.
Even you don't help, msichana ako hapa mmemteza saa hii sijui ni nini, unaanza kusema nini na nini?
Nimemtesa si ni wewe na mama. Nani alileta hiki?
Kwani mimi nilikuwa namjua? Nilikuwa namjua?
Don't make me.
Nani? Toka hapa uende.
Fanyie kitu ya utaisahau kwa maisha yako.
Nani? Sikiza, sitaki unjoje, mimi nitakufunga hapa nikupige vizuri na nitafunga hii kamera na nikupige vizuri. Una hii kamera nikiizima?
Nikwambia before nifunge ni mimi nitakufunga.
Sikiza, unaona nikizima hii kamera Dan.
Before nifunge. Before nifunge.
Ndaambia director azime hii kamera nikupige nani?
Before nifunge nitakupiga sweep. Before nifunge ni mimi nitakufunga.
Na huyu jamaa shida yake ni gani huyu?
Wewe ona venye una deal na hii situation. Before nikufunge, unaona before nifunge, I'll be the first one. Mimi ndo nitakufunga.
Nikuulize, hebu nikuulize Dan. Sasa unaulizana nini na Kito?
Saa hii I don't have, saa hii sina uwezo wa hakuna kitu unaniuliza.
Is that important?
Sasa unaona venye anakufanya unakaa, ona venye
Wewe dad mkubwa
And what are you doing about it?
Sikiza, this is not caring. Let me tell you one thing. Caring si kuniharass. Caring ni kujua venye atakaa. Kuniharass hapa kunipigia kelele ati sasa ndio unasema angalia venye unakaa. Mbona hujamchukua uende umweke mahali? Mbona?
Bro, nimekuambia sina uwezo. I don't have.
Sasa kama una uwezo unaongea polepole, sina uwezo iko hivi na hivi.
Nimekuambia sina uwezo, umeniambia niende utadeal sijui utamwe.
Sikiza nani? Peleka hii nguo yako ya Christmas huko.
Huyu ni bibi yako.
Peleka hii nguo yako ya Christmas huko Christmas.
Usinitukane.
Sikutukani, toka hapa tu. Dani, sikiza.
Usinitukane bro.
Enda. Si, my people, siko hapa kupiga mtu mimi. We are here to sort and finish these things once and for all. Kupigana haisaidii. Sawa, wana behave hivi.
Unajua this whole situation inaniumiza tu roho, like
Okay. Umesema ukipata nyumba utakaa poa, si ndio?
yeah.
Nani Corinne, nikiongea na mafans wangu hapa tukutafutie nyumba hata kama ya 3,000 ama 4,000. Okay, ya 3,000 kupata ni ngumu, maybe nyumba ya 4,000. Nikiongea na mafans wangu hapa hata ukipata 10K itakusaidia. Uchukue tu kanyumba kako ukae mahali, hata kama utachukua nyumba ununue jiko, usikimbilie gas kwanza. Tuongee na mafani hapa tuone kama tunaweza ingia live, uwaelezee wenye unapitia, tuone kama wanaweza kusaidia. Will you? Umenielezea vizuri, wewe haujavunjika mikono, ni kazi unaweza pata kazi, but for now kitu kinakupea stress, where to live, where to stay, si ni ukweli?
Yeah. Na hata sisi hata like nikijiwaza nataka tu ni leave everything behind.
You leave everything behind, si ndio?
Hata nikae peke yangu because
Ukae peke yako. That is the best solution. Do this. Do this. Just look at this camera. Nimekupea chance mimi mwenyewe. Ongea na mafans wangu wako hapo. What you want? Ufeel pia mwenyewe uko comfortable. Huyu jamaa niona ameenda wapi ukiongea na mafans. Sawa? Ongea na wao.
sasa ni we hata sijui niseme nini, but right now naumia sana because of everything that's happening. I just need your help. Nahitaji tu usaidizi yenyu, mahali pa kulala tu ndio nahitaji saizi, mahali tu nitalala and then from there nitajipanga like kitu shika tu.
Okay, my people, mimi sitaki kuongea sana. Corinne for now hana namba ya simu. Hana namba ya simu na Corinne she's just there. Simu alinyang'anywa na anasema for now hana simu. Hata simu alinipigia ni ya wenyewe na akaniomba tu kitu nisaidie na ilikuwa 200 bob yesterday night, but hakuniambia. So leo asubuhi ndio ameamka tena akaomba simu ya mtu mwingine akanipigia. So mimi nikamwambia ukikuja tupate. So if you want to support or to help, tukimtafutia tu nyumba ya 10,000, yani okay, tukiwa na 15,000, roughly 15,000 yenye tutapata nyumba juu nyumba atalipa deposit na rent, that is 8K ama 7K nyumba ya 35, then apate tu ka mattress na kitu. Amesema kazi atatafuta. Yeye hajavunjwa mikono, hajafanya aje, but anything small you will support Corinne, we will also appreciate. I think I'll made life today in the night. Ndamuombea mahali atalala, ama nikisema uende ulale na nikikuombea kwa best yangu utalala.
Bora tu like it's not inconvenient kwako, like mi usifeel ni kama nakusumbua or I'm your responsibility. Usifeel hivyo please.
Ndaongea na best yangu ulala hapo 2 to 3 days.
2 to 3 days, then mimi siwezi kuweka kukuchukulia nyumba, haitakuwa kwa upande wangu juu nitaongea na mafans. So in case of anything, mimi sijakuweka mahali popote, but utasema we ulichukua nyumba na ukataka kukaa maisha yako. But kama mimi nitakuchukua nikae na ama nikuweke mahali, ndio itakuwa shida, si ni ukweli? Juu mimi nitaulizwa ulimweka kama nani. But I will talk to my people if they will support you. Uchukue tu nyumba ukae mahali, then you can start arranging your things from there, si ndio? My people, mimi sina lingine. I think nitaongea na beshte yangu. Niko na mabeshte wawili watatu wenye ndaomba niseme kaa naye.
Lakini Kito, thank you.
Ya, utakaa na beshte yangu.
Nashukuru sana because wewe ndo unanipea nguvu hata ya still keep moving on because the past few days sijui ningekuwa wapi kama si wewe.
Sawa. Yeah.
And pole kwa kukusumbua also.
Sivyo, sivyo, sivyo. Okay.
I'm just sorry for everything. Kama nakusumbua, pole tu, please.
Unisumbui Corinne. Let me talk to my people there at Kito Smart KE TV. Manze, hamjai niangusha na hamjai ni fail. You can changamka tu tusaidie Corinne, hata maybe before tuingie live, before hii video imalize, kama tutakuwa tumepata kitu ya kumchukulia nyumba, mi ndaenda nimchukulie nyumba mkiona. Niende nichukue nyumba, itakuwa kama video. Si ni kweli? Let it be as a video. But the problem kuchukua nyumba za video wanaweza jua penye yako. But we can just, kama mtamsupport, we can record just in the house. Si penye anakaa tuseme amehamia mahali fulani, ako mahali fulani, just in the house, eh? Kwenye atakuwa amekaa, cause kama mama amesema hivyo, done, she's there, we will see what is next. Maybe mimi nimesema thank you wherever you are. Kama ni usiku manze, ushinde salama basi, na kama mchana basi, be blessed wherever you are. Na let's, uko na kitu ya kuongea ama umemaliza?
Hapana.
Wacha tu meet tu leo usiku live live, mumsupport apate kitu kidogo. Tupatane next time manze, bye bye.